Bana, tunapompata mwananchi lazima tukutane na baadhi ya watani. Mimi hapa nimemfumania mtani wa Simba Sports Club. Amekuja kushuhudia hatua ya nusu fainali ya jirani yake. Mambo vipi?
Poa poa mama.
Unaitwa nani?
Naitwa MK.
Unaitwa FK?
Eh.
Wewe ni mnyama bwana.
Ah, mimi sio mnyama, mimi ni mwana Singida.
Wewe mwana Singida?
Eh, mimi mwana Singida mzalendo niko. Eh, mimi mwana Singida.
Wewe ni mwana Singida lakini unauzi wa Simba.
Eh, uzi tu nimevaa nguo tu kama nguo.
Eh, kumbe nguo tu.
Eh. Eh, ni nguo tu.
Ila wewe ulikuwa unashabikia Singida.
Ah, hapa nilikuwa nashabikia timu zote tu, itakayoshinda nashabikia.
Hakuna kitu kama hicho, unanipiga na kitu kizito.
Kweli mimi hapana, mimi hapa nilikuwa sina timu.
Ulikuwa una timu?
Sina timu.
Sasa ulikuwa unaangalia nini?
Hapa nilikuwa naangalia mpira tu. Mpira ukicheza vizuri, wale wanaocheza vizuri wakishinda basi na mimi kule kule.
Hebu muelezee Yanga kwanza, ulivyomtazama dakika 90 zote, alikuwa ni mpinzani wa aina gani kwa Singida Big Stars?
Yanga. Yanga mimi nimekuja dakika ya mwisho.
Dakika ngapi?
Dakika 89.
Dakika 89 Mayele ndo anaingia hapo.
Sijaangalia mpira vizuri. Sijaangalia mpira vizuri.
Mayele ndo alikuwa anaingia.
Mayele.
Umemwona Mayele?
Mayele nimemkuta tu.
Umemkuta?
Eh.
Ulivyomwona umemwonaje?
Nimemwona hilo jamaa linacheza.
Ulivyomwona Mayele umemwonaje?
Ni jamaa linacheza, liko vizuri, linacheza.
Ni jamaa linacheza.
Hilo sijui jini, sijui vipi lile.
Ni jini? Ni Mayele.
Alieleweki.
Wanasema lazima waletee kombe la shirikisho tarehe 28, lazima wakanyage USM Alger. Unakubaliana nayo?
Wapi wapi uko wapi?
Benjamin Mkapa.
Inawezekana ila kwa Azam hatoki.
Yaani katika Azam tena watoto.
Kwa Azam hatoki.
Na hili kombe ambalo wanasema watalileta la kombe la kimataifa.
Lile hatujajua. Inshallah labda Mungu anaweza akasaidia akalileta. Ila wana dalili kama hizo hizo.
Ila ukiwatazama nguvu yao bwana, matokeo ya mwisho ambao wameyapata, wewe unawaonaje?
Matokeo ya mwisho. Wanacheza mpira, wako vizuri.
Wako vizuri.
Waongeze tu bidii nini wanaweza kufanikiwa.
Wewe umenikataa, sio shabiki wa Simba, lakini nataka uniambie kitu kimoja.
Mimi sio shabiki wa Simba. Mimi sio.
Sasa hivi wanasema Simba kaaga msimu bila hata kikombe cha chai.
Hamna. Eh? Nini kwamba?
Wanasema Simba kaaga msimu bila hata kikombe cha chai. Wewe unawaambia nini? Na wakasema hata mwakani asijidanganye, hatopata chochote. Unakubaliana nao?
Kwamba hamna. Hiyo mimi sielewi.
Ah, wewe waambie, yani wewe waambie, wewe shabiki wa Singida, wewe si shabiki wa Singida.
Kwamba niwaambieje sasa? Mimi wa Singida.
Sasa wewe ni Yanga ndugu yangu.
Mimi kwamba
Unawaambia kwamba kweli mpinzani wao wakirudi msimu ujao watakuwa sio changamoto kwao?
itakuwa changamoto kidogo.
Itakuwa changamoto? Itakuwa kidogo. Sio sana.
Changamoto kidogo. Kidogo.
Okay, ongea kama shabiki wa Simba japo kwa uchache.
Mimi sio shabiki wa Simba.
Unaishauri nini klabu ya Simba sasa hivi ambayo ipo katika hatua ya kujinoa zaidi ili waweze kurudi kwa uimara msimu ujao?
Simba. Ongelea Singida usiongelee Simba.
Jaribu kuwa kama mwanasoka.
Hapana, sielewi.
Wewe umekuja kuangalia mpira mzuri.
Sielewi. Sielewi. Kuhusu Simba sielewi, ongelea Singida.
Unatuma salamu gani Simba Sports Club? Unatuma salamu gani?
Kwa salamu. Salamu tu bwana, wajipange tu vizuri. Wako vizuri ila tu sema kuna mambo madogo madogo ya kurekebisha.
Wana nafasi ya kuchukua walivyopoteza msimu huu?
Ya kufanyaje?
Ya kuvirudisha walivyopoteza msimu huu?